Mkaniheshimisha, mkanipa vitongoji vyote na kijiji vyote hapa Nyabitocho, na kuja kwa hela zangu naweka pale mpaka kwenye rita, hela ya serikali iliyotengwa milioni 35 inaanzia hapo. Mbogi oye! Nyabitocho oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapa Nyabitocho kuna mambo ambayo ni wenyeji wa Nyabitocho wenye uchungu na Nyabitocho hii wakaanza na nyumba ya mganga hiyo hapo, wakasema kwamba hiyo nyumba wanahitaji, ikinipendeza niweze kupambana nayo ikamilike. Sasa bila kuwadanganya, nikiongea kitu nimeongea kweli. Kama Mbogi mnahitaji maendeleo kweli na mna uchungu na Mbogi na vijiji vyenu, hapa Nyabitocho kuna vitongoji 6 na mna uchungu sana na maendeleo. Sasa kabla sijawaambia ninachotaka kuongea, nilipoingia kata ya Nyakonga, kata ya Nyakonga ina vijiji vitatu. Vijiji vitatu kipindi naingia madarakani, ambayo ilikuwa imetoka na Chadema miaka 15, ilikuwa na shule 2 za msingi. Sasa nilipoingia shule zenyewe za msingi, Magogo shule ya msingi na Keboye shule ya msingi, ulikuwa ukienda unatoa machozi kwa watu ambao wanazifahamu. Nilipoingia tu nilichoanza nacho shule ya msingi Magoto, nilipambana nayo, nimeibadilisha, imekuwa mpya. Nimekuta wananchi wameshikana kisaiga pale Magoto, wamejenga madarasa 3 pamoja na jengo la utawala. Nikawaambia sasa nahitaji tuwe na madarasa 5. Walitoa tofali, mimi nikatoa gharama zote, nikatoa mchanga, mawe, sementi, nondo, mimi ikafika kwenye rinta. Kabla sijaingia kwenye uongozi, nilipoingia kwenye uongozi, yale madarasa 5 niliyawekea hela yakaezekwa, yakakamilishwa, watoto wanasomea kwenye madarasa yale. Wananchi wale wa Nyakonga, kijiji cha Magoto, wakaanzisha madarasa 4 mengine. Mimi sikutaka kuongea, nilitaka niongee sasa baada ya kuwa tumefika kwenye uchaguzi. Kuna viongozi hapo tumewachagua, wenye viti ya vitongoji, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa serikali, viti maalum na kundi maalum. Naomba tarehe 27 wapeni hawa viongozi waliokaa hapa kura zote za ndio. Mkisha kuwapa kura za ndio, sasa naomba kazi ianze rasmi kwenye hilo jengo. Hilo jengo kabla zile hela, mimi nawaahidi kweli, vitongoji 6 vyote, kabla zile fedha hazijaanza kazi, hilo jengo nataka mimi kwa nguvu zangu mwenyewe, hela yangu sio ya serikali au ya halmashauri, ya kwangu mimi, nataka ile jengo, kama mtaniheshimisha mkanipa vitongoji vyote na kijiji vyote hapa Nyabitocho, na kuja kwa hela zangu naweka pale mpaka kwenye rita, hela ya serikali iliyotengwa milioni 35 inaanzia hapo. Nimesema hivi, mkiniheshimisha ile jengo mimi nalijenga kwa hela yangu mpaka kwenye rita, ile milioni 35 inaanza kumaliziaji. Hapo vipi? Hapo vipi? Ili kata ya Mbogi mpate maendeleo, rudisha viongozi wote wa CCM.